Express.
Bana, tugeuzie sasa macho yetu kile ambacho kinaendelea pale Mashariki ya Kati. Kumekuwa na mambo mengi, stori ni nyingi, lakini kuanzia jana ni kama upepo ulibadilika, tukaanza kujadili mambo mengine. Lakini pia jioni jana nilikuwa natazama taarifa mbalimbali za vyombo vya habari vya kimataifa mpaka saa 6 usiku hivi. Inavyoonekana yale makubaliano ya kupunguza ama ya kusitisha mapigano ni kama yanadoa hivi, kwa sababu kuna namna yanasheki na mpatanishi mkuu Pakistan amekiri kwamba kuna sehemu kuna changamoto, kwa sababu kwenye yale makubaliano wenyewe wanasema Irani wameweka wazi kwamba sio tu kusitisha mapigano na Irani, iache pia kushambuliwa Lebanon, iache pia kushambuliwa Iraki, iache pia kushambuliwa Yemen.
Ya kushaki.
Lakini jana majira ya jioni jioni hivi Israeli kaipiga vizuri tu Lebanon. Miongoni mwa kitu ambacho Iran wanasema wakiendelea kufanya hivyo tunavunja ya makubaliano, tunarudi mzigoni. Jana nilimuuliza hapa Godfrey Mchungu tulikuwa naye kuhusu malengo ya hii vita. Malengo ya Marekani na malengo ya Israeli. Ni kama Marekani yeye anapambana kwa malengo yake. Anapambana na Israeli kwa malengo yake ya kiuchumi, anawaza mafuta, anawaza jinsi ya kuitawala kiuchumi Iran. Lakini Israeli ukifuatilia unagundua yeye ana malengo yake ya tangu zamani sana na Irani. Tofauti kabisa. Kuna namna kunaweza kuwa na mkwamo kwenye haya makubaliano ya wiki mbili kutokana na hili la Israeli kuendelea kuipiga Lebanon.
Sasa kimsingi kwanza tuzidi kupongeza kwa jitihada ambazo zimefanywa na wadau mbalimbali na hasa mataifa mbalimbali hususan Pakistani, ambao nafikiri baadaye tunaweza tukapata nafasi ya kuchambua kidogo kwa nini Pakistani ameibuka ghafla na kuonekana kwamba ni mdau muhimu katika kutafuta suluhu ya huu mgogoro.
Kwa nini Pakistani akaonekana ndio suluhishi?
Hili swala bwana, Israeli ilitarajiwa kudili au kushughulika na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu sio swala dogo hapa duniani. Tangu nyakati amejiingiza katika siasa miaka ya mwishoni mwa 90 mpaka sasa, Netanyahu hajawahi kuwa mtu rahisi katika tawala zake zote au katika awamu zake zote ambazo amekuwa waziri mkuu wa Israeli. Kimsingi niliona jana kulikuwa kuna mjadala, watu wanahoji kwamba ni kweli Irani alitoa zile hoja 10 kama ambavyo ametuaminisha duniani, au kulikuwa kuna upotoshaji ili kutuliza mioyo ya wale ambao amekuwa akishirikiana nao katika hii vita.
10.
Ukweli ni kwamba kwa hoja za Donald Trump mwenyewe, rais wa Marekani, kile alichokuwa ameposti Irani ndicho kitu sahihi. Kumbuka jana Trump alishare kwa maana alishiriki na sisi ujumbe uliokuwa umetoka Irani na akauweka kwenye mtandao wake wa Truth Social kuonesha kwamba walichokisema Irani ndicho kitu sahihi. Akanukuu taarifa iliyotoka kwenye kikao cha Baraza la Usalama la Irani pamoja na zile hoja zao 10, akisisitiza kwamba hizi hoja 10 za Irani ndizo ambazo sisi Marekani tumezipokea na kuona kwamba ndizo zinapaswa kuwa msingi mkuu wa kuzingatiwa wakati tutakapokuwa tunafanya majadiliano ya huu mgogoro.
Majadiliano.
Sasa baadaye taifa la Marekani kupitia msemaji wao wa Ikulu akatoa taarifa akasema kuna vipengele vimefanya nini, vimekiukwa. Jioni sana, yani asubuhi Trump kakubaliana na dunia na kakubaliana na zile hoja zilizotoka Irani, lakini jioni yake Ikulu ya Marekani kupitia msemaji wao anasema kwamba kuna vipengele Irani wamefanya nini, wamevibadilisha. Sasa hapo lazima tujiulize swali. Lakini kabla Ikulu ya Marekani haijatoa hili tamko la jioni kabisa kwamba kuna vipengele Irani wamevibadilisha, mchana wake tulishuhudia Israeli akisema kwamba makubaliano yaliyofikiwa ya kusitisha haya mapigano, sisi Israeli tunayatambua ya kusitisha mapigano Irani, lakini sio Lebanon.
Irani, Lebanon. Lebanon ni mission yao nyingine kabisa.
Alafu kwa lugha nyingine, jioni yake tunaona Ikulu ya Marekani inakuja kupigilia mstari kauli iliyotolewa na nani? Na Israeli, au iliyotolewa na waziri mkuu wa Israeli. Tafsiri yake ni nini? Huyu ndiye Benjamin Netanyahu. Ni kweli kile ambacho Marekani na Israeli walienda kukitafuta Irani kwa namna moja, Marekani kwa shinikizo alilonalo ndani ya nchi yake anaona huu si wakati mwafaka wa kuendelea na hii vita.
Kuendelea.
Lakini Israeli, malengo ya Israeli anaona kabisa kwamba hayajatimia, kwa maana ya viongozi wa kisiasa waliopo katika taifa la Israeli wanaona kwamba malengo ya Israeli hajafanya nini, hajatimia. Na hili linathibitishwa, nimepitia nukuu za karibia viongozi wa upinzani 7 waliopo Israeli. Hao ni viongozi wa upinzani, sio viongozi walioko katika baraza la mawaziri la Benjamin Netanyahu.
Israel.
Hawa ni wa upinzani ambao tulitarajia labda wapinge vita iliyokuwepo kati ya Israeli na Irani. Wao wanasema hivi, Benjamin Netanyahu, kwa mara ya kwanza tunaona umetukosea sana Waisraeli. Malengo ya Israeli dhidi ya taifa la Irani hayajatimizwa hata kidogo. Irani ameendelea kutupiga kwa makombora yale yale ambayo tulisema kwamba tunaenda kuyamaliza, lakini raia wetu hapa wamefariki, damu imemwagwa Israeli. Wakati huo kwenye mazungumzo yaliyopelekea vita hii kusimama, Israeli haikuwepo mezani. Umetukosea sana na ni kosa ambalo litatugharimu kihistoria. Alafu masaa machache baadaye unaona kwamba Marekani inasema ni kweli Lebanoni haipo kwenye hili sitisho la vita. Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba kwa tunasema implicitly, kwa maana ya kwamba kwa namna fulani iliyofichwa, Marekani imempa go ahead, imempa kibali huyu Israeli aendelee na operation yake pale Lebanoni, kinyume na ule mkataba ambao walikuwa wameshaafikiana na kati ya Irani na Marekani kwamba tusitishe vita katika huu ukanda wote, kusiwe na risasi yote nayo piganwa, ndipo mimi Irani nitaruhusu mfereji wa Hormuz ufanye nini, uendelee kufanya kazi.
Lebanon na Marekani.
Ndio maana unaona baada ya masaa machache, na ni bahati mbaya sana kwa kweli, tuwaonee huruma watu wa Lebanoni. Nafikiri jana inawezekana ni siku ambayo wamepigwa kuliko siku zote tangu vita hii imeanza. Unaambiwa ndani ya dakika 10 walipelekewa mashambulizi tofauti zaidi ya 100. In a span of just 10 minutes, katika kipindi cha dakika 10 tu mashambulizi yaliyoelekezwa kule, ina maana zile sorties zilizoshuka chini ni zaidi ya 100.
100.
Unaweza ukaona namna gani kulikuwa kuna uharibifu mkubwa, na inasadikika mpaka sasa kwa taarifa zilizopo ni zaidi ya watu 100 wamefariki na wengine zaidi ya 700 kujeruhiwa. Hizo habari za majengo na miundombinu mingine hatutaki kuitaja. Kwa unaona kabisa ni dhahiri kwamba kwa namna mgogoro unavyoenda kuna malengo ya pande mbili. Moja, anaona kwamba ni wakati sahihi wa kusimamishwa kwa vita, lakini upande wa Israeli kupitia ile ajenda yao the Greater Israel, kwa maana ya kwamba tuitanue Israeli liwe taifa kubwa kama ambavyo lilikuwa limeandikwa kwenye vitabu vya kiinjili huko zamani. Anaona kabisa lengo hili linaweza lisifanye nini, lisitimizwe endapo hatutaendelea na hii operation. Na hapo tutakuja kuchambua kama dakika kadhaa zinaruhusu.
Operation.
Hoja ya msingi hapa ni kwamba malengo yaliyokuwa yamepangwa kwenda kuivamia Irani hayajatimizwa.
Timia.
Narudia, malengo ambayo yalianzisha vita iliyoanzishwa na Marekani na Israeli dhidi ya taifa la Irani hayajatimizwa kwa vigezo vyote. Kilichotimizwa ni uharibifu wa mali na maisha ya kibinadamu. Lakini ile nia kwamba tunasema vita lazima iwe na objectives, iwe na malengo, iwe na shabaha. Nini tunachoenda kukifanya tunapoenda kupigana na nchi fulani? Hawa watu walikuwa na malengo tofauti. Mara ya kwanza ilikuwa 4, lakini baadaye waliongeza la 5 ghafla, ile siku ambayo ndo wanaanzisha vita. Moja, walisema tunaenda kuhakikisha kwamba Irani haina maendeleo yote ya nuclear, sio silaha za nuclear. Na hapa watu watuelewe, Irani hana silaha za nuclear.
Maendeleo.
Kwa mujibu wa mkataba wao, wanaruhusiwa kisheria za kimataifa kuwa na teknolojia mbalimbali za nuclear kwa ajili ya matibabu na uzalishaji wa umeme. Sasa Marekani na Israeli walisema ni marufuku Irani kuwa na hizo teknolojia zozote za nuclear ambazo wanaruhusiwa kimataifa. La pili, waliambiwa hivi, Irani walikuwa wamesharutubisha aina fulani ya nuclear kufikia 60% ambazo huenda zikabadilishwa kwa urahisi kuwa mabomu au silaha za nuclear.
Na walibadilisha baada ya mkataba wa 2015 wa kina Obama wa kuzuia Irani isiwe na nuclear kuvunjwa na Donald Trump mwaka 2018. Baada ya kuvunjwa ule mkataba, Irani wakajawa na hasira, wakasema sasa tunazalisha kwa kiwango kikubwa kama sehemu ya tishio la shinikizo, kuishinikiza jumuiya ya kimataifa irudi kwenye meza kwamba nyinyi tulikuwa tumekubaliana, kwa nini mmevunja mkataba? Sasa baada ya Irani kurutubisha kwa 60% ambazo ni kinyume na mkataba uliokuwa umesaini 2015, Donald Trump akashauri kwamba hizi silaha, hiki kiwango cha madini mliorutubisha uranium kwa 60% zichukuliwe, ni zaidi ya kilo 460, zichukuliwe zirudi wapi? Marekani. Yani Marekani ndo anataka kakae nazo.
Marekani.
Mkikaa nazo nyinyi Irani mnaweza mkatugeuka muda wote mkatengeneza mabomu ya nini? Ya nuclear. Hatutaki muwe na hiyo teknolojia. Hiyo shabaha ya pili kwenye nuclear. Tatu, Irani aache kuzalisha makombora ambayo yanasafiri kwa mwendo mrefu. Ile spidi ya makombora ambayo yanakwenda, unakuta yanakwenda wakati fulani bila kikwazo, yanaenda kupiga Israeli, iache. Lakini pia wapunguze hiyo spidi. Baadaye walikuja wakarekebisha rekebisha kwamba yafike kilomita 1000 tu, kwa maana ya kwamba yabaki ndani ya mipaka ya Irani yenyewe, yasiwe na uwezo wa kwenda kudhuru mataifa mengine.
Mengine.
Hilo lilikuwa ni la tatu, sharti la tatu muhimu. Wapunguze kiwango cha uzalishaji, lakini pia wapunguze spidi, kwa maana ya spidi inayokwenda yale makombora. Na tatu, wapunguze distance, ule umbali wa usafirishaji wa yale makombora yasifike mbali sana kwenye zile shabaha ambako yamelengwa. Tunaona juzi juzi hapo walisafirisha mpaka kilomita 4000. Sasa hiyo walikuwa wanataka kusema mwisho ni kilomita 1000. Nne, sharti ambalo lilikuwa kubwa sana ambalo ndilo limepelekea Lebanon kuendelea kupigwa mpaka dakika hii. Irani aache kuunga mkono makundi yote ambayo yamekuwa yakiisumbua Israeli au kuisumbua Marekani, ikiwemo Hezbollah iliyoko Lebanoni, wapo Wahuthi kule Yemeni, wapo Kataibu Hezbollah kule Iraki, wako Hamasi ambao wako ndani ya mipaka ya Israeli.
Ikiwemo Hezbollah ambayo ndio wapo Lebanon.
Aache kuunga mkono. Mwisho, siku ambayo sasa Marekani, Israeli wanaenda kumpiga Irani, wakasema huu utawala wa Irani hatuutaki. Yaani yote ambayo tulikuwa tunakaa mezani tunajadiliana, sasa tumeona kwamba bwana, nyinyi ni kikwazo, nyinyi shida ni utawala wenu, hatuutaki.
Inaonekana kikwazo ni utawala.
Kwa hiyo tunakuja kuung'oa utawala. Tunaung'oa kwa staili gani? Tunakuja kuwapiga viongozi wenu muhimu wote wa kitaifa, wauawe. Wakishauawa, wananchi waandamane, waende wakabebe serikali yao. Na haya maneno utayakuta kwenye hotuba ya kwanza kabisa ya Trump baada ya yale mashambulizi kuwa ameshaanza, kwamba kazi yetu sisi mmekuwa mkiomba kwa muda mrefu tuwasaidie kuchukua nchi yenu.
Wananchi tayari nchi hiyo hapo.
Sasa sisi tumeshafanyia hiyo kazi, nendeni mkachukue nchi. Kinyume chake, wananchi ndo waliungana zaidi kuliunga mkono jeshi lao liweze kupigana kishujaa dhidi ya mataifa ya Marekani na nani na Israeli. Unaweza ukapata picha hapo kwamba yale malengo sasa ambayo sasa ameshafikia matano, hakuna hata moja ambalo limeshafanya nini, limetimia.
Kuna hata moja.
Na zaidi sasa Irani amekuja ameonekana ni kikwazo zaidi baada ya sitisho la vita ya jana. Irani ameonekana kupewa go ahead, ameonekana kupewa kibali cha kwamba huu mlango bahari wa Hormuz unaopitisha mafuta bado jeshi la Irani ndilo litakalokuwa na usimamizi wa kuhakikisha meli pale zinapita haraka.
Litasimamia hapo.
Unamwambia nini Benjamin Netanyahu katika mtazamo kama huu? Anaona kabisa hapa ni kama tumepigwa changa la macho, ni kama tumepoteza kwenye huu uelekeo wa nini wa vita. Hasira yake sasa ameigeuza kwenda Lebanon.
Lebanon. Sawa bana, dakika ni 56. Walau kwa dakika moja, watu wamekuwa wakijiuliza pia kuhusiana na umuhimu wa Pakistan kwenye hili. Walau dakika moja mbili.
Ndio.
Ameingiaje hapa?
Pakistani, kwanza watu wakumbuke, Trump tunajua kiasili ni mtu ambaye anapenda sana sifa. Trump ni mfanyabiashara, ni mfanyabiashara ambaye ana akili nzuri sana za kunegotiate, na ndio maana kuna kitabu chake amekiandika kinaitwa The Art of Making Deals, kwamba mbinu za kutengeneza madili, yani mbinu za kufanikisha jambo lako liweze kukaa vile unavyotaka wewe liwe. Kwa Trump kimsingi ni mfanyabiashara. Ni mfanyabiashara ambaye pia kwa bahati mbaya hata urais alioupata anaamini ni kutimiza tu kile kitu ambacho alikuwa bado hajakifikia hapa duniani. Kwa maana kwamba maisha ya kuwa na mafanikio ya kimahusiano ya mapenzi ameshapata, Abraham, zile Maslow's law of needs, nafikiri hierarchy of needs unazifahamu zile. Hayo ameshayapata, pesa ameshazipata, kupendwa pendwa na watu tayari.
Shapita huko.
Sasa kilichokuwa kimebaki ni sifa za kiutawala, kwamba sasa mimi ni rais wa nchi kubwa, ni kama mfalme fulani. Ndio maana unakuta Marekani kumekuwa na maandamano hivi majuzi ya kwamba bwana, hatutaki tabia za kifalme falme katika nchi yetu. Sasa mwaka jana wakati anahangaika hangaika kwamba anataka kusuluhisha vita mbalimbali zinazojitokeza duniani na hasa mgogoro wa Pakistani na India, ambao kumbuka haya mataifa Pakistani na India ni mataifa yote yenye nuclear. Sio nuclear teknolojia ya tiba na umeme, nuclear ya silaha. Sasa waliingia katika vita ya siku kadhaa. Katika ule mgogoro, inasadikika aliyekuwa ametoa amri ya kwamba acheni kupigana alikuwa ni Rais Donald Trump. Hapo tunampa heko. Sasa Trump akaenda kwenye vyombo vya habari akasema, unajua kimsingi ukiacha Kongo na wapi huku nilikojaribu kusimamisha vita, ukijumlisha ndani ya mwaka mmoja nimesimamisha vita takriban 8 duniani ambazo zilitakiwa zitokee. Mimi nimefanya, nimezisimamisha. Nina deserve kuwa na tuzo ya Nobel.
Nobel.
Unaelewa? Sasa moja ya watu waliokuwa wameunga mkono ile hoja alikuwa ni rais, ni waziri mkuu wa Pakistani, Shehbaz Sharif. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, Rais Donald Trump anapompata kiongozi wa dunia anamuunga mkono Trump, wewe utakuwa rafiki yake. Yaani lazima atakupenda tu. Yaani ni mtu ambaye hisia zake hazifichi, anazionyesha wazi. Hilo ni la kwanza. Kwa hiyo katika namna hii, wakati Uturuki wanajaribu kusuluhisha, Misri unasikia rais wao Abdel Sisi alipiga mpaka simu kwa Trump, bwana Trump, simamisha hii vita. Ikaonekana wote kama hawaendi vile inavyotakiwa. Huyu waziri mkuu wa Pakistan alipopiga simu kwa Donald Trump, tunaomba hili swala lisimame kwa masharti haya. Donald Trump akaona kwamba huyu aliyekuwa amenipendekeza mimi nipate tuzo ya Nobel siwezi kufanya nini?
Hawezi kumkatalia.
Kumpinga. Ukiacha hilo, tulisema siku moja hapa kwamba taifa linalopaswa kuwasuluhisha watu kwa namna moja ama nyingine lazima liwe lina uhusiano na pande zote. Ni kweli Pakistani wana urafiki wa karibu na Marekani. Mikataba, tunakumbuka mikataba ile ya kijeshi na kadhalika ambayo wamekuwa nayo kwa muda mrefu Marekani na Pakistani katika kupambana na magaidi, kwa sababu kumbuka taifa la Pakistani pia lina shida sana ugaidi upande wa kaskazini, kwa sababu wanapakana na Afghanistani ambayo ilikuwa haijatulia kwa miaka mingi sana. Sasa kutoka kwenye ushirikiano ule mpaka huu ambao tunaweza kuelezea kama dalili fulani za kiuchawa uchawa, maana kama nataka upate kitu fulani maana ni dalili za uchawa uchawa. Lakini pia Pakistani ana urafiki wa karibu sana na Irani. Mafuta na gesi nyingi inayoenda Pakistani inatoka Irani. Na wana bomba la gesi linalosafirisha moja kwa moja mwa sababu ya Pakistani.
Kwa hiyo hiyo ni miongoni pia mwa sifa ya Pakistani.
Lakini bahati mbaya iliyopo, Pakistani hapatani na Israeli. Na hawapatani kwa sababu katika ule ukanda wa Mashariki ya Kati mataifa ambayo yana teknolojia ya mabomu sasa ya nuclear ni Israeli na Pakistani. Kwa lugha nyingine Pakistani ni mshindani wa nani? Wa Israeli.
Na Israeli
Kwa namna moja pia nyingine inawezekana hili swala limemuudhi Israeli kuona kwamba Pakistani eti ndo anaibuka ndo mshawishi, wakati huyu ndo mshindani wake kwenye silaha za nuclear katika ule ukanda.
amekuwa msuluhishi. Haya bwana, na wewe tuandikia kwako kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Tarudi hapa kwa ajili ya wino mzito.